Hujafika. Wangapi wana Biblia humu ndani? Ngoja niwaambie siri moja ya kwangu. Kwenye mahubiri yangu mimi nitawasemesha kweli. Kama utakaje kusema utasema tu yani. Mtu mmoja aseme amina. Imeandikwa hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hebu mtu mmoja aseme mafuta. Yanakaa wapi? Ndani yenu. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Amen. Asubuhi ya leo nataka niongee habari ya kutambua mafuta yaliyo ndani yako na juu yako. Mafuta ndani yako na wapi? Hebu weka mkono kifuani, sema mafuta ndani yangu. Sema kwa afya, mafuta ndani yangu. Hamishia mkono kichwani, sema mafuta juu yangu. Tunapookoka, Mungu hutupaka mafuta kwa namna kama mbili hizo nilizozisema na nyingine ya tatu ambayo sitakaa sana huko, ila nitagusa sana hizi mbili. Kuna wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba atamuomba Baba naye atawapa wanafunzi wake msaidizi mwingine, Roho wa kweli, ambaye ulimwengu haumtambui wala haumjui na hauwezi kumpokea. Akawaambia wanafunzi wake, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mtu mmoja aseme amina. Anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yaani Roho Mtakatifu anakaa kwetu. Hakuna habari njema kama hiyo kwamba nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja aseme kwa sauti, nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Unajua, ukiitambua hiyo ikakaa kwenye dhamiri yako, kuna kuifahamu kwa kichwa na kuna kuifanya kuwa maisha yako, ni vitu viwili tofauti. Ngoja niweke hivi. Kuna makundi mawili ya watu walikuwa wanazungumzia mvua iliyokuwa inanyesha. Kuna watu walikuwa wako ndani ya nyumba wanachungulia dirishani, wakasema aise, inanyesha. Dakika mbili baadaye wakasikia mlangoni. Walipofungua akaingia mtu mmoja ameloana chepe chepe, akasema halo, inanyesha. Nani anayejua kwamba inanyesha? Narudia tena, ndugu wananchi, kuna watu walikuwa wanachungulia dirishani wakasema aise, inanyesha. Baadaye akaingia mmoja akasema halo, inanyesha. Nani anayejua kwamba inanyesha? Kuna kusema nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu kwa sababu imeandikwa na huwa unaisikia. Lakini kuna kusema hivyo ikiwa ni maisha halisi ya nyumba yako kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mama mmoja mtoto wake akaugua akapofuka, mleta kanisani, mkamwambia mlete nyumbani baada ya ibada. Fika nyumbani, ameingia naye sebuleni, akawa amekaa kochi, tunatazamana. Nikashangaa yule mtoto ananiangalia moja kwa moja.
Nikasema sio kipofu wa staili gani? Nikahama kidogo akanifuata, nikahama kidogo akanifuata. Nikavunja ukimya nikamuuliza, we mtoto unaniona? Eh, nakuona. Mama akashangaa, ish wewe. Nikamuuliza umeanza kuona saa ngapi? Akasema tulipokanyaga tu mlango kuingia ndani, mwanga mkali ulipiga macho yangu, vitu vikatoka, nikafunguka, nikaona. Wakati mama yake anashangaa nini kimetokea, mimi sikushangaa kwa sababu nilijua ameingia nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pepo wachafu wote hawawezi kukutana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yale mapepo yaliyokuwa yamemfunga huyu binti kwa upofu ilibidi yaondoke na binti yule akawa mzima kabisa. Ukitambua kwamba nyumbani kwako ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu, vile vile utatambua kwamba nyumba yako imejawa na ulinzi wa malaika. Hautaishi kwa hofu tena. Umeme ukatike usikatike, giza liwepo lisiwepo, hautakuwa na hofu, maana unajua malaika wametapakaa kila kona. Hebu sema amina iliyoshiba. Mwambie jirani yako, nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Ukirudi nyumbani, unapoingia ndani ya nyumba, huna haja ya kusikiliza uwepo wa nguvu za giza. Nguvu za giza zikija ndo zitasikia uwepo wako na uwepo wa malaika wa Bwana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Sema amina yenye afya. Kuanzia sebule, chumbani mpaka chooni, malaika wa Bwana wanalinda. Sasa mtu mwingine anasema na chooni kabisa, na chooni kabisa. Kile ambacho unasema ni kibovu kiko chooni, sasa hivi umekibeba tumboni na uko kanisani. Na Mungu bado yupo. Mtu mmoja aseme wow. Nyumbani kwetu ni nyumbani kwa nani? Sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa kutembelewa na wachawi. Waambie waje wakutane naye mwenye nyumba. Anakaa kwenu, lakini atakuwa wapi? Ndani yenu. Na katika Matendo ya Mitume Yesu anasema mtapokea nguvu akiwajilia wapi? Juu yenu. Kwa hiyo ukija nyumbani kwangu, nyumbani kwake. Nikiwa barabarani, yuko ndani yangu na yuko juu yangu. Kila mahali Roho Mtakatifu. Amina yako mbaya? Sema amina iliyoshiba kabisa. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Kwetu ni makao yake. Ndani yetu ameweka mafuta. Yana kazi gani? Yohana anasema mafuta yale yanawafundisha. Kuna mtu mmoja angesema amina hapa ningejisikia vizuri. Mafuta yale ndani yenu yanawafundisha. Maana yake mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kwa ajili ya maendeleo yetu ya kiroho, kukua, kupevuka, kuimarika, ufahamu wetu kufunguka, maana yanafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta haya yanakupa macho ya ndani. Mafuta haya yanakupa masikio ya ndani. Mafuta haya yanakupa ufahamu wa ndani. Na ndio maana mtu akiokoka hajaenda Bible school miezi mitatu ana uwezo wa kufundisha mwingine neno. Amejuaje? Ufahamu huo umetoka wapi? Ni yale mafuta yanayokaa ndani yake. Yanafundisha, yanakupa uwezo wa kusoma maandiko na ukaelewa maandiko ya hayo yanasema nini. Amen. Ukisoma Biblia Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 20 na Luka ile sura ya 20 na ngapi, 22 kama sikosea, 20 na ngapi pale.
ambapo pote panaelezea tukio moja la Yesu kufufuka na kuwatokea wanafunzi wake wakiwa wamejifungia. Yohana anasema Yesu alipowatokea wanafunzi wake wakiwa wamejifungia, aliwaambia hivi, akawavuvia kisha akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yohana ameandika hivyo. Akawavuvia, maana yake akawapulizia. Kama ambavyo Mungu alimpulizia Adamu pumzi akawa nafsi hai, iliingia ndani yake. Yesu alipowavuvia akaambia wapokee, haikuwa Roho Mtakatifu juu yao, ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndani yao ili wapate kufunguka fahamu zao. Ndio maana Luka akiongelea tukio hilo hilo anasema hivi, ndipo alipowafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo ule uvuvio wa Roho ndani yao, mafuta ndani yao, ni ili kufungua fahamu zao wapate kuelewa maandiko. Kama kuna mtu ananifuatilia aseme amina. Tuna kizazi ambacho hakitaki kuomba. Tuna kizazi ambacho hakitaki kusoma neno, lakini kiko tayari kulipia maombi, kulipia neno, kulipia baraka. Kipo tayari kununua kila kitu, lakini hakiko tayari kujishughulisha. Na tumezalisha kizazi cha Wakristo wachanga wenye umri mkubwa kanisani, lakini wana ufahamu mdogo sana. Wameenda juu sana, lakini mizizi yao ni mifupi sana. Ukiangalia wameenda kilomita kadhaa, lakini hawajaenda hata nchi kadhaa chini. Wako juu ya mchanga, hawajajenga juu ya mwamba. Hawana ratiba ya kusoma neno. Hapa nikisema mtu mmoja hapa anyoshe mkono aniambie kwa wiki ana ratiba kiasi gani ya kusoma neno na ana ratiba kiasi gani ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii, utashangaa. Tena hata bora kuingia kwa faida kuliko kuingia kwa hasara kama ambavyo wengi wanaingia. Ita Wapentekoste kwenye ibada ya maombezi na kufunguliwa, kanisa litajaa. Ita Wapentekoste kufunga masaa 24 kila moja kuomba, utawapata watano. Na wanaitwa Wapentekoste. Mimi sidhani kama hao ni Wapentekoste. Kuna watu ambao tulikuwa tunawaita dini zamani, wamekamata roho wa Mungu wakati sisi walokole. Upentekoste sio kuzaliwemo. Hehe. Wacha nikupashe upashike. Upentekoste ni experience, ni kukutana na Mungu aliye hai na kupokea badiliko halisi. Tuache maigizo, watu wa Mungu, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Halo? Wanaomaanisha waseme amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyojaa. Tuna Wapentekoste wengi wamepotelea kanisani. Biblia inaongea habari ya mwana mpotevu. Mimi nasema wote wawili walipotea, mkubwa na mdogo. Tofauti yao ni moja. Mdogo alipotelea nje, mkubwa alipotelea ndani. Kuna wapagani tunawahubiria injili waje kanisani, na kuna wapagani wamekalia viti kila Jumapili wanahitaji Yesu. Wamenuna. Mgeukie jirani yako mwambie, nani kamsimulia stori zako aisee? Wanaume mbona mwangaliane na waamuru kwa jina la Yesu Kristo. Geukia jirani yako muulize, nani kampa stori zako? Yule kijana mkubwa, wewe umri wote alionao na ukubwa wote na miradi yote ya baba yake anayoisimamia, bado anaenda kulima kwa jembe la mkono shambani, na anategemea kila kitu mpaka baba yake amnunulie. Hana akili. Wakristo wasiokuwa, ambao Paulo anasema mlitakiwa muwe walimu, Lakini sasa hivi mnahitaji maziwa. Ukiona mtu mzima na ndevu zake anamwambia mama ninyonye, ujue umekula hasara, huna mtoto. Kuna watu hapa pepo akilipuka anatamani achomoke, akimbie kabisa mlangoni hapa afyatuke nini? Mimi siviwezi. Na ndio maana wachawi wanawaniga, wanawakalia na una Yesu. Ni sawa sawa na mtu ana bunduki na anapigwa na jamaa na rungu. Kwa sababu wewe hujui kutumia bunduki, lakini jamaa rungu lake anajua kulitumia. Wachawi wana Mungu feki, wanajua kumtumia vizuri mpaka wanaua watoto wao kumpendeza Mungu wao. Wewe mlokole, hata kusema kwa jina la Yesu huwezi. Ukipigwa unasema mama. Tatizo langu waga ni moja, waga siangalii napendwa au sipendwi, mimi naongea. Hiyo ndio ubaya wangu hapo hapo. Wanaompenda Yesu hebu waseme amina iliyoshiba. Mimi nilijiwekea azimio, kama sikutani na Mungu aliye hai, bora nirudi kwenye dini yangu. Mimi sikuzaliwa kanisani kwa walokole. Mimi nilikuwa na dini yangu kubwa huko. Komunio ya kwanza, kipaimara, nilibakiza sakramenti ya ndoa. Alafu baadaye nikasema huyu jamaa anayenisalisha na mimi tunakutana wote ba, ana mchepuko na mimi na mchepuko, alafu Jumapili ananipa mkate wa meza ya Bwana, sema hii feki, siende kusali. Miaka kadhaa nikakaa nyumbani, baadaye nikaamua naokoka. Na nikamwambia wala yangu, oya, mimi nitaokoka. Akasema he, ukiokoka wewe na shetani ataokoka. Nilikuwa sifai kwa matumizi ya binadamu, lakini leo hii nachapa gospel. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa namaanisha kazi. Namaanisha kazi. Wapentekoste oye. Aliyepotelea ndani anarudi nyumbani, anamkuta dogo karudi. Yupi aliyepotelea nje? Ukizubaa utabaki unashangaa na ukongwe wako, utabaki tuna katiba na miongozo ya FPCT na hauna Mungu. Alafu bonge la kichomi kwenye halmashauri. Yaani leo bahati nzuri ndio siku ya mwisho yani. Nasindikiza injili nimeshatoa. Mungu wangu we. Hebu sema mchungaji jiachie. Nyie mbona mmenuna sana upande huu? Huku unaona kuna mvua nyingi, lakini huku unaona kuna rasharasha na mawingu ya hapa na pale. Kuna shida gani? Hebu nisikie amina ya wanaume. Ndio shida ya wanaume. Wanaume huwa wanapenda kwenda mbele za Yesu na suruali zao na ndevu zao. Unajua kwa Yesu yuko namna hii. Siku ya mwisho wewe na mke wako na watoto wako mnapigwa shela. Bwana harusi ni Yesu peke yake. Yaani Yesu akiamua hata saa hii hapo unaota mkia. Anayebisha anyoshe mkono ajifanya anajikuna. Si unaona sasa? Leta jeuri uone. Akiondoa fuse moja kichwani, suruali unavaa kichwani, shati unavaa miguuni. Kama unabisha nyosha mkono. Wewe si kidume, nyosha mkono. Sasa kumbe mwenye ndevu ni mmoja tu, Yesu Kristo. Wengine wote bibi harusi mahali hapa. Sema amina iliyoshiba. Nilikuwa naulizia tu anayebisha afu nimwambie Yesu, hebu onyesha mambo hapa. Uone. Sasa hivi utaanza kuimba, unabinuka, unagalagala mwenyewe. Nampenda huyu Yesu huyu. Kuna bouncer mmoja aliokoka Marekani, muinua vyuma. Nani? Alikuwa Muitaliano, alikuwa na kipindi kile Schwarzenegger anainua vyuma sana, ndio alikuwa Mr. World, walikuwa wanashindana. Dennis nani bwana huyu nimemsahau. Alipookoka akaingia na nyama nyama zake kwa Yesu. Sasa ameenda kwa mchungaji wake ofisini. Yaani mimi mwanaume. Unajua yule pastor akamwambia piga magoti. Yesu akamwambia mbandikie mikono. Kumbandikia mikono alipigwa nguvu ya Mungu. Mungu alimrusha akampigiza kwenye ukuta huu, akampigiza kwenye ukuta huu, akampeleka juu akampiga chali. Alafu akamwambia mimi ni Mungu mwenye nguvu. Alipoinuka akajua kumbe hizi nyama hata kwenye sambusa zimo. Mbabe ni Mungu peke yake. Anaweza kukurusharusha kama mpira, kama danadana. Nani anabisha mahali hapo? Tujaribishe sasa hivi.
Makofi kwao tafadhali. Huyu Yesu, mimi nampenda sana Yesu. Jamani, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Anatisha kama nini. Mtu mmoja ampe huyu Mungu makofi aliyoshiba. Yule aliyepotelea nje, mimi mara nyingi nasema alikuwa na akili isipokuwa tu alikosea network. Nilisema juzi, ye badala ya kuomba mtaji akaomba urithi. Alipaswa tu kuomba mtaji, maana alikuwa na akili ya kuthubutu. Ila sasa akajisahau akaomba urithi. Huyu mwingine yumo ndani na anategemea kila kitu kwa baba. Akaenda akachezea vyote vikaisha, karudi juu ya mawe, akazingatia moyoni mwake. Nampenda mwanaume ambaye ana uwezo wa kukaa chini na kufanya tathmini ya maisha yake. Niliamua wiki iliyopita nifanye hiki, kimenifikisha wapi? Naendelea kudumu kwenye huo ujinga au nafanya mabadiliko? Maisha mafupi haya, mambo mengi muda mchache. Ukiishi miaka 70 ni kama siku 25,000 na mia ngapi, si 250 au 550. Ukiishi miaka 18 umeshakula siku karibia 6,000 na kitu. Umeweza kama siku 10,000 na ngapi tu hivi. Una miaka 25 ndo balaa, 30 ndo kabisa. Sasa ndugu yangu, iketa mchezo kama ufanye tathmini ya maisha yako, unaenda wapi, mahusiano yako na Mungu na mipango yako ya mbeleni, uzee utakuingilia hapa, unashangaa umezeeka ghafla, alafu una mbele wala nyuma. Ndipo hapo unakuwa babu wa miaka 70 unalinda kwenye vibanda stendi. Mtu mmoja aseme, mchungaji ongeza kidogo. Dogo alipoona anakula na nguruwe akasema, nitarudi kwa baba yangu. Kuna watu kule wanakaa getini ndio wanafungua mageti tu kwenye makampuni ya baba yangu, alafu wana vitambi na wanasomesha watoto. Nitarudi kwa baba yangu. Nitamwambia nini? Baba, nimekosa. Wapi? Mbele zako na mbele za Mungu. Maana yake nini? Sala ya toba, naokoka. Kama huko kanisani unafanya fanya ujinga, wiki hii uokoke, acha ushamba wewe. Uhuni tuulize sisi ambao tuliufanya duniani na tukaona haulipi. Ukileta uhuni kanisani, yani mpaka shetani anashangaa. Maana anatamani arudi mbinguni na hakuna msamaha kwake. Dogo anarudi kwa babake anamwambia, mzee nimekuja. Nataka nikusikie. Baba anapima ufahamu wa dogo. Dogo anamwambia, mzee, urithi wangu nilikuomba ukanipa, nimechezea. Na dunia imenifundisha na sasa nimejipanga. Nimerudi, najua share yangu sina, nimekula yote. Sasa hivi nitafutie ajira kwenye moja ya makampuni yako. Sasa alimwambia unifanye mmoja wa watumishi wako ili nile kwa jasho langu. Baba akasema, dogo una akili. Sasa badala ya kuwa tu mtumishi nakupa promo, utasimamia miradi yangu yote. Kaka yako amekaa hapa zezeta miaka yote, hajui hata kusimamia kazi. Aliyepotelea ndani anatoka shambani na jembe. Baada ya kusimamia makampuni ya baba unaenda kulima kwa jembe. Huna akili timamu. Fika nyumbani pale kuta bonge la sherehe, akafikiri surprise. Anaambia wafanyakazi, mzee kanifanyia surprise, naambia hamna surprise, dogo karudi. Yote huyo huyo. Akasema siingii ndani. Ukiona mwanaume anazira kuja kanisani amekorofishwa na mzee wa kanisa, akapotelea ndani. Wacha niangalie huko wao wamenuna. Wanaume oye! Wanaume huwa hawaziri, wanaume huwa hawakati tamaa. Hizo ndio sifa za mtu anayevaa suruali. Hakuna kuzira, hakuna kukata tamaa. Bahati mbaya ndugu zangu, wanaume wenzangu, ni wapi habari mbaya? Bora akina mama na akina mabinti. Yaani kata tamaa na option ya pili. Sisi hatuna option nyingine, tuna option moja tu, pambana na hali yako. Wadada wenyewe, nimekata tamaa. Kwa hiyo bora tu niolewe. Sasa wewe nani atakuoa mwanangu? Yaani wewe hauna option B, pambana na hali yako. Kwa hiyo mwanaume marufuku kukata tamaa. Marufuku kuzira. Nisikie amina ya wanaume mahali hapa. Hivi leo mbona naongea sana na wanaume? Kuna nini kwa wanaume? Unajua mdada bwana, hata kama akizira kidogo anafurahisha hata sura yake. Nini? Nimekata tamaa. Sasa mwanaume je? Nimekata tamaa. Yaani Kia fulani hivi. Jamani wanaume oye! Jamaa na hasira siingi ndani. Mama mmoja, mbona uje kanisani? Yaani mimi nimebeba mimba. Miezi mitatu natapika, natapika, natapika. Miguu imevimba, pressure juu. Mama mzee nitembelei, shemasi nitembelei. Ulipobeba mimba tulikuwa wote. Uyakoroge wewe utusumbue sisi. Hey, yanywe kwa raha zako mtoto wa kike. Na kwa taarifa yako hatujakuokoa sisi, amekuokoa Yesu aliye hai. Tuna kizazi kimepotelea ndani. Tubembeleze Wakristo wachanga na wewe uliyezeekea ubembeleze. Hey, mtoto wa kike vipi? Tusipumue mjini hapa. Ha. Hebu mgeukie jirani kumwambia aibu yako na wewe. Mbona kwenye kwaya hauji? Wanansema, wanancheka, watasema mchana usiku watalala, chapa mwendo. Tunataka watu waliokuwa. Mwambie jirani yako acha kudekadeka. Tunataka ubembelezwe. Wewe vipi? Haya. Mtu aina hiyo ujue amepotelea ndani. Wanashambulia huduma yako, waishambulii shauri yao. Wanakusapoti, wakusapoti shauri yao. Ni Yesu aliyekuita, kamatana na Yesu aliyekuita. Sema amina moja iliyojaa. Ha! Mungu wangu, Mungu wangu. Tuna kizazi cha ajabu sana chini ya jua. Wachungaji tunashindwa kupumua kwa sababu yako. Ha! Na Mungu angeruhusu fimbo mngekuwa mnakula kwenye makalio mpaka mngeipata. Mshakasirika sasa hivi, taua mtoto wa mtu sasa hivi. Mwambie jirani yako umepotelea ndani, umepotelea nje au hujapotea? Mtu mmoja apige kelele kwa Yesu aliye juu. Hebu gonga tano kwa jirani yako, mwambie wao. Mwambie ninabarikiwa sana siku hizi. Alafu muulize, inaonekana kuna mtu kamsimulia habari yako. Mafuta ndani yetu. Hebu sema kuna mafuta ndani yangu. Haya mafuta ndio yanatupa kizazi cha warokole waliokomaa, waliopevuka, wanajua kupambanua mema na mabaya, wana uwezo wa kujisimamia. Ha! Kama ni wewe, hebu sema amina iliyojaa. Hebu sema mafuta ndani yangu. Haya mafuta ndugu yangu ni kwa ajili ya ufahamu, kukomaa, kukua, kujisimamia, kujenga wengine, kutia moyo wengine. Jaribu linakuja, unakabiliana nalo, unatoboa. Hakuna kurudisha nyuma mtu. Nishakasema jaribu lolote linakuja linaniacha na faida. Halo? Ile biashara ya kusimama kwenye ushuhuda kila siku unamsifia shetani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Shetani ana nguvu zake, kichwa chako na Yesu. Biblia inasema mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Yesu wa msalaba. Mafuta yanayokuja juu yetu ni kwa ajili ya kazi. Mtu mmoja aseme kazi. Mafuta ndani yetu yanachonga tabia na ufahamu, na ndio yanayotupa tunda la Roho, tabia ya Mungu. Mafuta juu yetu ni kwa ajili ya kazi. Sasa mafuta juu yetu ni kwa Mkristo yeyote. Karama, mafuta juu yetu. Vipawa, mafuta juu yetu. Upako, mafuta juu yetu. Kutoa pepo ni mafuta juu yetu. Hiyo haijalishi umeokoka leo au jana, umekomaa kiroho au hujakomaa kiroho, mafuta juu yetu anatumia kila mtu. Lakini mafuta ndani yetu ndio yanaamua unaaminika kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini tuna kizazi Kizazi cha wengi wanajiita mitume na manabii, na ukiwaangalia hakuna utume na unabii, ni uinjilisti tu ambao umekosa malezi. Hauoni utume na unabii kabisa. Unaona tu ni mwinjilisti mmoja hana adabu. Ukiona jirani yako ameshtuka, ujue ni mteja wa nabii fulani. Hivi kweli wewe Mpentekoste ukauziwe chumvi? Hebu angalia jirani yako usoni, wewe kweli ukauziwe chumvi? Wewe mboga. Hebu muulize, wewe mboga? Mimi nilisema hivi, Mungu anayekaa kwenye chumvi na mafuta na sabuni na unga, huyo Mungu simtaki. Nataka Mungu anayekaa ndani yangu na mimi ndani yake. Mungu wa kwenye mafuta ni Mungu ambaye unajipaka, baadaye ukioga Mungu huyo anaondoka, inabidi ujipake Mungu mwingine. Huyo Mungu feki. Mungu wa kwenye chumvi, Mungu wa kukaa kwenye mboga, huyo Mungu simtaki. Ambaye baadaye nampeleka uani, inabidi nimle tena kwenye mboga nyingine. Tukue watu wa Mungu. Chumvi, unga mboga. Maji, nina kiu. Mafuta najipaka ili mtoto wa kiume hapa weusi wangu ng'are. Ambao mpendi weusi mtajiju. Mtu mwenyewe mweusi kama spika, mbona wewe mweupe kama papai? Hivi bado kuna mtu ana ratiba ya kunisikiliza hapa? Ambaye ana mpango wa kunisikiliza, hebu aseme amina. Mungu anataka tushikamane zaidi na mafuta ndani yetu kuliko mafuta juu yetu, kwa sababu Mungu anaheshimu zaidi tabia kuliko karama. Kuna maandiko mawili yananitisha kwenye Biblia ambao huwa nikiyasoma nafanya brrrr. Andiko la kwanza, nisije nikawahubiria wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Linanitisha kwamba wengine wote wanaenda mbinguni alafu Mungu aniambie sikukujua. Andiko la pili, wengi watakuja watasema tulitoa unabii sio kwa pepo, kwa jina lako. Tulitoa pepo sio kwa Maimuna, kwa jina lako. Tulifanya ishara na miujiza sio kwa jina la Muhamadi, kwa jina lako. Na Yesu atasema sikuwajua mtokako. Identity yako siijui, utambulisho wako siujui. Kwa hiyo kumbe pepo kutoka sio issue, miujiza sio issue. Mafuta ndani yangu yamenichongaje tayari kwa ufalme wa Mungu. Kuna makanisa mawili kwenye Biblia huwa najifunza sana kwayo. La kwanza ni Efeso. Nalipenda kanisa la Efeso, la watu waliokomaa. Efeso imelelewa na Paulo, Efeso imelelewa na Yohana, mtume aliyependwa na Yesu ambaye alikufa kifo cha hiari cha kawaida. Walijaribu kuua na kuua, hafi. Walimtumbukiza kwenye pipa la mafuta, walipomtoa ni kama wamemfanyia scrub, kang'aa hivi. Wakakata kiganja cha mkono wakamtupa Patmo ili afe polepole kwa kuvuja damu na mateso, maana hakuna matibabu na ni baridi kali. Baada ya miaka kadhaa walipoenda wakamkuta na kiganja kipya na ameandika Ufunuo wa Yohana. Mwambie jirani yako, kabla kazi ya Mungu sijaikamilisha, sifi. Wale wote ambao hamjaongea tunatarajia kuwazika baada ya miezi sio mingi. Nakupa nafasi ya kurekebisha makosa yako. Sema sifi kabla sijakamilisha mpango wa Mungu. Mbona mmekuja sasa? Utapendwa zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alilea Efeso na askofu kijana Timotheo alilea Efeso. Na ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana Mungu anasifu kanisa la Efeso, anasema mko vizuri nyie. Walipokuja manabii feki mliwagundua, mmelishika neno langu, mmedumu. Aliwasifu sana kuliko makanisa mengine.
Na ndio maana kanisa la Efeso Paulo alipokuwa analifundisha hakulifundisha karama, alilifundisha huduma. Huduma tano ziliongelewa Efeso, sio kwa Wakorinto. Kwa Wakorinto aliongea karama. Tofauti ya huduma na karama ni nini? Huduma inakaa moja kwa moja, inakuwa ni sehemu ya maisha na ni kwa ajili ya waliopevuka ili kuujenga mwili wa Kristo. Karama ni kwa yeyote, huduma kwa watu maalum, karama yeyote. Na karama huwa inashuka na kuondoka apendavyo Roho. Huduma inakaa moja kwa moja, manake umeaminiwa na Mungu. Ukiniamsha saa 8 usiku ni mchungaji, asubuhi ni mchungaji, mchana ni mchungaji. Wewe kuja kuniijia afu ndo nikasema ngoja kidogo, ngoja kidogo, mchungaji umeenda. Ya, mchungaji umeingia. Sasa sema shida yako. Hamna, ni sehemu ya maisha yangu. Imo ndani yangu. Karama ni Roho mwenyewe ashuke afanye alafu anaondoka. Kwa nini kwa Wakorinto waligusia karama za kushuka na kuondoka? Maana walikuwa wachafu balaa. Maana ya neno Korinto tu lenyewe ni zinaa. Ukiita mtoto wako Korinto maana yake umeita. Ukifungua tawi ukaita FPCT Korinto, tegemea zali humo ndani. Kwa Waefeso anaongea vitu vya kiutu uzima. Kwa Wakorinto anaongea vitu vya Wakristo wachanga. Sura ya kwanza ya Wakorinto anaambia Wakorinto, mmebarikiwa, mna karama zote, hamjapungukiwa hata moja. Wakasema yes, mtumishi wa Mungu, umeona habari ya mjini hiyo. Sura ya 3 akawaambia hivi, sijaongea na nyie kama watu wa rohoni, naongea na nyie kama watu wa mwilini. Kwa nini? Moja, kuna makundi kwenu. Hawa wa Paulo, hawa wa Apolo, hawa wa Kefa na wengine wanasema sisi ni Wakristo. Nyie sio watu wa mwilini kwa makundi. Ukiingia kanisa lolote ukakuta wamekaa makundi makundi, wamegawanyika, umeingia Korinto. Wamenuna, ngoja nisogee mbali. Mtanialika tena kweli nyie watu? Kwa taarifa yenu, hata msiponialika nakuja. Ukiingia kanisa washirika wamegawanyika kulingana na idadi ya kwaya, ujue umeingia Korinto. Kwaya hii ikisimama ina wateja wake, kwaya hii ikisimama ina wateja wake, hata waimbaje vizuri, ujue umeingia Korinto. Hakuna cha kwaya A, B wala C, zote ni kwa ajili ya Kristo Yesu mfalme. Ukiingia kanisa kwenye kuweka wazee wa kanisa wanaangalia wakazula mimba wangapi, wakibondo wangapi, wamanyovu wangapi, ujue umeingia Korinto. Ukiingia kanisa kuna michango ya harusi, wanaangalia ni wa kwetu au sio wa kwetu. Umekosea mlango, umeingia Korinto. Paulo anasema, Paulo ni nani? Apolo ni nani? Kefa ni nani? Sisi wote ni watoto wa Mungu aliye hai. Tuachane na utoto. Acheni kina Diamond ndio wao na washabiki wao, Alikiba nayo na washabiki wake, kuna timu Kiba, timu Mondi, waachieni wale na kanisani. Alafu unajua ukiwa mgeni bwana, raha yake ni moja, unaongea hata hujui kwamba nini kinaendelea kanisani. Kwa hiyo unajimwaga tu yani. Ndio raha ya ugeni hiyo. Jamani. Nijiachie nisijiachie? Ndio raha ya ugeni, yaani unachapa tu, yaani hujui kama hapa unagonga wananchi. Jamaa mmoja anaongea na katibu wangu wa kanisa, mimi wazee wangu wa kanisa bana, na mimi nilikuja kugundua robo tatu ya wazee wangu wa kanisa wote wao. Mimi Mnyamwezi. Sasa kamuuliza, bana, nyinyi mko wangapi pale? Wanane. Waha wangapi? 6. Amewaaminije huyu jamaa? Eti mimi kwa usalama wangu ingebidi niweke Wanyamwezi. Kidogo ni Hatuangalii kabila, tunaangalia uwezo wa kufanya kazi. Nyerere alisema kuna wapumbavu kazi yao ni kuangalia makabila. Unauliza mtu huyu ni kabila gani? Unataka kutambika?
Bila kanisani ujue ni mshirikina. Mchungaji endelea. Tuachie. Halo halo. Mafuta ndani yetu yanaondoa viukabila kabila, viukoo ukoo, ujinga ujinga huo tupo mbali. Kristo Yesu ainuliwe ndani ya nyumba yake. Ala. Na kwenu hata kwa mataifa haipo. Ukikutana na mlokole amezibuka, bora mpagani. Maana anazibuka anakuwa na upako mara 7. Biblia inasema pepo mmoja akitoka, akirudi anarudi na wenzake 7 wabaya kuliko yeye. Kwa hiyo kahaba wa kirokole, Mungu wangu, hafugiki, hafungiki. Wale tu ambao hawajanuna waseme amina. Sasa ndugu yangu utafanya nini? Inabidi unipende bure. Maana mimi sina makosa, naongea tu Biblia. Ni Biblia imeandika. Najua kabisa hapa Ujiji hamna. Ujiji kabisa wewe. Wewe unacheza na Ujiji wewe. Ujiji hapa. Kwa Pastor Anas. Wewe. Hapa wote ni kama malaika Gabrieli ametoka mbinguni jana. Mwambie jirani yako bado umenuna tu, inaonekana inakuhusu wewe. Mungu wangu, Mungu wangu. Anawaambia sura ya 9 Wakorinto, hata matunzo ya watumishi hamjui. Lakini karama mnazo zote. Hata kutunza watumishi hamjui Wakorinto. Pastor anaishije? Huna habari. Na dini yetu Waswidishi walituletea Injili wakasahau kutufundisha kubeba Injili. Lakini siku hizi tumeinuka ndugu yangu, tumeamka. Dini zingine zilitudharau kweli kwamba sisi ni masikini, omba omba, wa kutegemezwa. Kipindi cha UMPT mpaka wakarefusha, wakabadilisha kirefu cha UMPT. Badala ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania wakasema hivi, usimpe mchungaji pesa taslimu. Kwa sababu enzi hizo ili uwe mchungaji halisi uwe umepigika. Yaani umepinda kinoma. Huyu ameitwa. Unalala njaa, ameitwa huyo. Ndugu zangu, kama kuitwa ndio hivyo, sivitaki. Iko hivi, kama wewe unakula na mimi na mdomo nataka nile. Kama unasomesha watoto na mimi ninao. Kanisani mimi ni mchungaji, nyumbani ni baba, naomba ada. Na nitolea wapi? Niliacha kazi ya serikali nikaja kwenye uchungaji. Paulo amesema hivi, wa madhabahuni anakula wapi? Madhabahuni. Hakuna kupindisha hapo. Hatuli Sweden. Mzee mmoja aliniambia, mzee mmoja siku nyingi alinialika kwenye anniversary yake, ilikuwa jubilee ya miaka 60 ya utumishi. Mzee Rwasa, nikaenda kuhubiri, alinipa heshima hiyo. Alafu na mimi bwana mdogo mdogo, lakini nimepata kibali kwa wazee mwanangu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wazee mpaka wakukubali ndugu yangu, wewe umekaa vizuri. Wazee wa dini, wewe utageuzwa, utabinuliwa, utawekwa hivi, utawekwa hivi. Wakisema safi, ujue ni safi kweli kweli. Simuona na mwingine huyu hapa amenikubali sasa. Oh, haleluya. Amina mama. Oh, haleluya. Yule mzee akaniambia hivi, ilifika mahali hata sala ya Bwana ni kama ilibadilishwa ndani ya kanisa letu. Badala ya kusema baba yetu uliye mbinguni, tukawa tunasema baba yetu uliye Sweden. Feni ikiharibika mpaka mzungu aambiwe, kuna feni imeharibika. Oh, nitatengeneza. Na inakuwa ushuhuda kanisani. Mzungu amekubali kutengeneza feni, watu. Wazee wetu wa zamani, nilisimuliwa historia nikasikitika, nikasema Waswidishi mje mtuombe radhi siku moja. Walikuwa wanakuja na container wanalifungua hapo ndugu yangu. Nguo wanaoichukua kumpa mzee ndio hiyo hiyo. Oversize bonge la kiuno atafunga mshipi. Wengine walipewa pajama zile nguo za kulalia. Umependeza.
Kapiga nguo ya kulalia, afu ndo Jumapili fire inatembea. Haleluya! Wazee walivaa blouse. Kapiga koti lake na kuambia la kike, vifungo viko kwa mwelekeo mwingine. Alafu lina malinda kidogo hapa begani. Alafu anaambia umependeza, anasema amina. Alafu fire na mkoba wa kike we! Alafu gombo linatembea. Wazungu, wazungu, Mungu anawaona. Leo hii tunaikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pamoja na kuongea hivyo bado amina chache namna hiyo. Nasema leo tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Wachungaji tunawatunza wenyewe, nyumba tunawajengea wenyewe, magari tunawanunulia wenyewe. Hey, sema amina iliyoshiba. Watoto wa watumishi wasomeshwe na kanisa. Na sera itifaki ya kanisa la FPCT sasa hivi nasema matibabu mchungaji na watoto wake ni kanisa linabeba. Kuna maeneo fulani Singida, nakwambia nimezunguka dini hii katika umri huu mdogo. Mchungaji analima vibarua kwenye mashamba ya washirika. Eneo fulani jamaa yangu alienda akakuta ofisini kuna magunia ya mahindi yanaliwa na wadudu, mchungaji analala njaa. Mashemasi wamesimika, hii ya kikumi itauzwa tunaingiza kanisani. Mashemasi wa namna hii ni wa Korinto, kuchapa viboko kwenye makalio. Haya ninayoongea na kanisani kwangu nayaongeaga hivi hivi mubashara. Usipojisemea ndugu yangu unakufa kibudu. Na bahati nzuri siongei ajenda yangu, naongea Biblia. Huniamini kasome Biblia. Mtendakazi astahili posho lake. Wa madhabahuni anakula madhabahuni. Mlete hela. Angalia sasa hivi. Bwana asifiwe. Tunaweza hatuwezi? Inawezekana haiwezekani? Pale Kahama niliwaambia, sasa hivi tumejenga kanisa la watu 1000 wamejaa humo ndani, tumeshabanana tayari. Panda matawi mengi ya kutosha, maparishi ya kutosha. Zindua kanisa la mahali mwaka juzi, na kuna parishi zingine mbili tumewaambia mwaka kesho lazima wawe kanisa la mahali. Hawataki kuwa kanisa la mahali, tunawavunja wawe matawi walelewe, maana hawana adabu. Haiwezekani tangia umezaliwa unanyonya, miaka miwili unanyonya, miaka mitano mpaka na ndevu zako ninyonye. Kuna fuse imeungua kichwani. Tunataka kanisa linalokuwa. Mpango mkakati wa FPCT kufikia 2024, parish zote makanisa ya mahali, matawi yaunde parish mpya, makanisa ya mahali yaunde majimbo, majimbo yaongezeke, dini iende mbele, tufikishe washirika milioni 2 na pointi, alafu mwingine atuchelewesha. Lazima tukue, na inaendaje mbele? Ni sisi wenyewe tutabeba. Ha! Huu mkutano kuna mzungu ameweka hela. Tumejidharau mno. Angalia wa EAGT, angalia wa TAG wanavyokimbia. Na wana washirika wale wale ambao tunapambana nao mtaani kule kule, kazi zile zile, lakini mchungaji wa FPCT mwenye washirika 1000 akapanda kwenye treni na mchungaji wa EAGT mwenye washirika 100, nani atenda kwa raha, nani atenda kwa matatizo? Chini ya jua. Wa EAGT atatanua. Huwa naona kwenye vikao Dodoma mpaka nasikitika. Wachungaji wanalala guest. Kuna wachungaji kama wanne tumeshawachangia hela. Analala kichochoroni, anaibiwa kila kitu kwa sababu kanisa limembania. Mchungaji mmoja amelala kwenye chumba kimoja, amekuja kwenye semina, anarudi chumbani anakuta mizigo haipo. Kumbe kwenye ile guest iko hivi, ukishaondoka tu kwenda kwenye semina, huku nyuma wanatoa vitu vyako wanaweka pale counter, wanaingiza watu wa zinaa, chap chap inapigwa, alafu ndio anakurudishia mizigo yako. Pastor ametoka kuchunga watu, anaenda kulalia kitanda cha zinaa kwa sababu kuna watu wasiofikiri matunzo ya mchungaji wao. Mzee mmoja akamwambia staafu, akasema hapa staafu mtu, niambieni wapi Yesu alishuka msalabani? Nafia hapa. Kumbe hana pa kwenda. Wakajiongeza, wakampiga nyumba, mashine, gari, peleka kwenye nyumba pale. Ameshazoea, amezoea anaombeaga za washirika tu. Ya nani hii? Unaambia mzee, hii ni ya kwako. Mzee machozi yanateremka. Mbarikiwe.
Jamani, wakumbukeni watumishi wenu wakiwa bado wana nguvu. Mnawabariki mpaka ni yuko hivi hata faidi ana yaani asanteni nakufa. Wakampeleka kwenye mashine, na hii ya kwako mzee, na kagari, na hii ya kwako mzee. Baada ya wiki mbili aketi halmashauri akamwambia nasikia kustaafu sasa. Wakorinto sura ya 12 anawaambia hata hizo karama mlizonazo matumizi yake hamjui. Kwa hiyo kwa habari ya karama sitaki mkose kufahamu. Hawajui hata matumizi ya karama. Ukienda mbele kidogo anaambia hata meza ya Bwana na makarama yenu hamjui. Sasa hivi hapa tangaza meza ya Bwana, robo tatu mbio, robo ndo anabaki kanisani. Yaani leo nakwambia ni mwendo wa Krista Peni bila panado. Nidunge nisidunge, dunga. Haya nayo yaongea sio hapa, maana siwajui kule kwetu, nayaona kanisani kwangu na nilikozunguka nayaona. Na kama yako hapa, basi Mungu anataka watu wa Mungu msikie, mwelewe. Meza ya Bwana sio ya kukimbia, meza ya Bwana ni ya kukimbilia. Msalaba huwa haukimbiwi, msalaba huwa unakimbiliwa. Na wanaoenda msalabani ni wale wenye matatizo na mizigo. Wewe unakimbia na mizigo yako, nani akutue hiyo mizigo? Huu ni ushirika wa meza ya Bwana, na wewe mshirika unakimbia, maana yake unatuambia hauna ushirika na Bwana wa ushirika. Unakimbia eh? Nani ananipa dakika 10 nimalizie? Kuna mkutano wa nje wewe. Alafu nahitaji kulala, ninachoka, ni hapo sifikiri ninachoka, usifikiri raha. Kuhubiria watu wamenuna sio mchezo. Inahitaji ujasiri na kujitia moyo katika Bwana. Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Nasema mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Nasema mtu mmoja aseme amina kwa Yesu. Yona alikuwa ni nabii ambaye ameinuliwa sana kwa karama ya unabii, lakini ndani yake hana tabia. Mungu anamwambia Ninawi wamenikorofisha dogo, nenda kawaambie watubu, nitawapiga fire. Yona akasema hamna haja ya kuwahubiria wale, chapa fire. Anamshauri Mungu ushauri huu, hebu jiulize. Kama anaweza kumshauri Mungu hivyo, wengine anawashaurije? Kama mtu anakushauri uinuke kinyume na mchungaji wako, wengine anawashaurije? Kuna watu kwenye vikao vya halmashauri, ndugu, mnaenda vizuri, akishasimama yeye tu ladha ya kikao inaharibika hapo hapo. Hapa Ujiji hawapo, nimekutana nao Tarime. Hapa Ujiji hawapo. Ndugu zangu, sio kama nawarudisha nyuma. Unajua wengine bwana, nilikuwa najaribu kulidadavua hili jambo. Alafu anakosoa yote mlioongea. Alafu unamuuliza tupe wazo mbadala, hana. Kaa chini Mkorinto wewe. Unajua ukikosoa tupe na njia ya pili. Mwingine anasema huyu mchungaji wa leo tumepatikana. Kweli mmepatikana ndugu zangu. Kabisa. Na mimi kile ambacho Mungu ameweka moyoni, waga nakiachilia kwa uaminifu. Unipende usinipende utajibu. Mimi sasa sema nikipendwa na mke wangu wengine wote akinichukia hamna noma. Nikirudi nyumbani naambia I love you baby, naambia. Lakini upentekoste halisi ni kuambiana vitu hadharani, sio migongoni. Ogopa sana mpentekoste anayekuchekia usoni nyuma. Wapentekoste huwa wanaambiana hadharani, hasa wanaume. 1 2 3 imepinda hii, tuweke sawa, tuchape mwendo twende mbele. Na hiyo ndio sera ambayo mimi nimeiweka kwenye baraza langu la wazee. Wazee wana uwezo wa kuniambia chochote wakati wowote, wako free. Na pia kwenye baraza la wazee kama kuna mmoja anazingua, tunampa live. Akileta zake baraza zima linamuinukia, wewe mchungaji mwenyewe waga anayaona, anaomba radhi, wewe ni nani? Hivyo hivyo kwenye halmashauri mpaka kanisani tunapeana asubuhi asubuhi.
Na ndio maana watu wanashangaa, umri mdogo nimemudu kanisa kubwa na robo tatu ya baraza la wazee nawaambia shikamoo, afu baada ya hapo nawapa majukumu. Na waheshimu kwa umri, wananiheshimu kwa cheo. Ngoma draw. Bila bila. Afcon mwanangu, tunachapa robo finali. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Unajua ukiwa huru, wokovu utaupenda. Mkijenga matabaka ili kanisa itakuwa chungu humu ndani. Na hakuna maendeleo, uwepo wa Mungu utaondoka. Ujiji oye! Hey, Mungu wa Israeli. Yona anamwambia Mungu, piga fire. Mungu akasema, dogo, kabla sijapiga watu fire huwa nawapa second chance. Injili kwanza, wakigeuka, ndugu zetu wanasema wakigeuka alhamdulillah. Wasipogeuka ndio napiga fire. Yona akasema hakuna, hawageukaji wale. Alafu wewe mzee nakufahamu, nikienda nikiwahubiria watatubu afu tawasamehe. Kwa hiyo hapa dawa ni moja, siendi. Akamwambia nenda stand, kata tiketi. Unaenda Ninawi? Akata tiketi, nenda Tarshishi. Yona mtumishi wa Bwana huyo, hana tabia lakini karama za kumwaga. Panda meli katikati ya ziwa Tanganyika, ziwa likachafuka, maana pepo wote wamepata mwaliko. Ukipinda umefungua mlango kwa pepo. Mimi nakwambia utakuwa na roho ya uchuki, utakuwa na uchungu usiokoma moyoni mwako, utakuwa ni unaamka asubuhi, unaoga, unavaa shati, unachomekea, unakuja kanisani kukasirika, maana wamekuuzi, hubarikiwi, wewe ni kununa na kukosoa. Ona sasa, ona sasa, anahubiri mpaka sasa hivi, hajui kama tuna kazi. Sikiliza wewe, mimi mwenyewe nimeacha kazi, nimeacha mke, hapa natoka jasho kwa ajili yako, alafu wewe karibu na siku nyingine. Oh, haleluya. Hey. Niendelee nisiendelee? Watu wakaanza kurusha shehena zao, magunia ya dagaa, watu wanarusha ziwani. Kwa nini? Kuna nabii asiyekuwa mtii amesababisha wengine wafilisike kwa sababu ya kutokuwa mtii. Ngoja niwaambie, kuna mambo unayafanya unafikiri ni rahisi rahisi hivi, unafungua mlango wa pepo kushambulia mpaka ndugu zako na jamii inayokuzunguka. Watu wakafilisika, wakaamua nini? Tuombe. Wewe kila mmoja na Mungu wake, wakaanza kuomba kwa staili ya kila mmoja na staili yake. Walipomaliza kila mmoja Mungu wake anamwambia, mbona uko vizuri na mimi kafara umetoa jana? Sasa kuna jamaa mmoja hajaomba. Oya, we nani wewe? Hebu tuambie. Ndugu zangu, mimi ni nabii wa Mungu aliye juu. Mbona uombi? Kwa kweli mitaji yenu mmekata kwa sababu mimi sijamtii Mungu. Wakasema tukuweje? Tukukatekate, Nirushieni ndani ya maji na mambo yote yatakuwa shwari. Ndani ya maji. Mungu ameandaa usafiri mwingine wa kumrudisha Ninawi. Kuna watu hapa Mungu anakutandika kweli mpaka unafikiri hakupendi. Ukiona Mungu anakuchapa ujue anakupenda, maana anataka urudi. Akikuacha maana yake anasema nimekutapika uende jehanamu. Kwa hiyo hata maonyo haya ninayoyaongea mchana huu yapokee kama mtoto mtiifu. Hautaki, unachagua njia mwenyewe. Alisema naweka mbele yako baraka na laana, uzima na mauti, chagua kimoja. Wamerushia humo, Mungu ameandaa gari ina siti moja tu, akishaingia huyo abiria ni level city. Yona kaingia chui, dereva kafunga, alafu akaanza kupiga misele baharini, hana pa kuelekea, maana Mungu bado hajamwambia. Yona ninampa credit, yule mwanaume ni jiwe, yuko ndani ya tumbo la samaki nyangumi, analoanishwa na nyongo inayoyoshaka mpaka mifupa. Mungu ameruhusu nyongo imuunguze, lakini hakuna kufa, ili amrekebishe. Lakini kidume kuanzia asubuhi mpaka jioni hajatubu mtu, usiku mpaka asubuhi hajatubu mtu.
Asubuhi mpaka jioni hajatubu mtu. Usiku mpaka asubuhi hatubu mtu. Asubuhi mpaka jioni. Kuna wanaume unawaweka kwenye halmashauri, wazee mnaongea mpaka macho yanawatoka. Ambiani wazee mimi wananisingizia yani. Mimi wananisingizia, wala hata sijafanya. Na kamefanya na kana mimba. Siku ya tatu, masaa 72 ndani ya tumbo la samaki ndio kidume anapondeka yani. Kuna watu mpaka mpige nyundo, mpige na welding kuchomelea. Ndio anasema siku hizi afadhali. Hey! Unajua Ninawi pale pwani sikuwa ni nchi ya maasi na uovu. Pale pwani, bahati nzuri nyinyi mko hapa ziwani, ukienda pale beach wanavaga suti kwani beach? Vile vinguo vyao vile. Kwingine kote pate hewa. Sasa wako na vinyea hapo, vile vinguo vyao. Wanaochati wanachati, wanao ghafla wanaona kwa mbali wimbi sio wimbi, meli sio meli, submarine sio submarine, kwa kasi ya ajabu inatokea usawa wa Kongo. Simu hapo hapo. Mheshimiwa, naongea na OCD. RPC. Kuna hatari huku. Wimbi sio wimbi, boti sio boti, meli sio meli, kwa spidi ya ajabu linaelekea Kibirizi. Simu hapo hapo kwa mkuu wa majeshi. Vijana wameshamiminika pale na silaha za kutosha, na waandishi wa habari wao wakai mbali. Ndugu zangu, ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona tuko hapa kwenye ufukwe wa Ziwa Tanganyika Kibirizi, na kuna sintofahamu inaendelea mahali hapa. Kile kitu kinachokuja, wataalamu bado wanachunguza ni nini, ni wimbi sio wimbi, meli sio meli, submarine au sio submarine. Lakini tumeongea na IGP, amesema kwamba vijana wake wamejipanga na kila kitu kiko under control. Mimi ni George Marato, ITV. Huyu Yesu. Ghafla anashangaa nyangumi anatoa kichwa ziwani. Akapanua mdomo, manake mlango umefunguliwa, abiria ashuke. Wanashangaa anachomoka pasta. Fya! Kapaa juu, koti inaning'inia, tai imejaa samaki na Biblia mkononi. Alafu anatoa tubuni. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Piga kelele kwa Yesu Masia. Watu wote na vinguo vyao vya bichi magoti. Na mheshimiwa anaangalia live kutoka Ikulu anasema, mnaniambiaje vijana wangu? Anambia, ule usafiri wa ajabu ilikuwa ni nyangumi mheshimiwa rais. Ana shida gani? Ameleta mchungaji asiyekuwa mtiifu na anasemaje? Tutubu la sivyo fire ndani ya siku 40. Rais akasema elekeza kamera kwangu. Ndugu wananchi, hali ya hatari. Maombi ya kufunga, uwe umeokoka hujaokoka, siku 3. Umejifungua leo wewe na kachanga siku 3. Panya, ng'ombe, mbuzi, kila wanyama siku 3. Mpaka kunguni wenu hawatakula siku 3. Nabii asiye mtiifu. Lakini nampenda Daudi. Hebu sema Daudi. Tumalizie na story ya Daudi. Jamani. Bado. Toeni sadaka ya pili. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Daudi kijana aliyelelewa kwenye nyumba ya, nampenda Daudi, alimaanisha tabia kuliko karama. Na Mungu alisema Daudi ni aina ya mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye. Na akawaambia wafalme wengine wote, mkienda mbele yangu kama Daudi. Sio kwamba alikuwa hakosei, alikuwa anakosea, lakini ni mwepesi wa toba na kutambua makosa yake. Yeyote aliyechongeka ndani, mwenye mafuta ya ndani, ana admit anapoona makosa. Daudi alimwambia Mungu, nimeyakoroga, nimeua Uria, nimebeba mke wake, mzee nimeyakoroga. Si nisianguke kwenye mkono wa Wafilisti, nichape wewe baba yangu, utanihurumia baadaye. Sio hawa wasiotahiriwa.
Na baadaye akasema nimeyakoroga nipige siku ya kuzaliwa kwangu sijui nilifanya nini. Baadaye pale chini akasema yote unifanyie, lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Mungu wangu. Ha! Ndio maana nampenda Roho Mtakatifu sio kawaida. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Ninapokosea ananishuhudia ndani. Ninatubu hapo hapo. Waga sioni shida kuomba radhi hata kanisani mbele ya washirika. Jamani, naomba mtuwie radhi baraza la wazee, 1 2 3 tulipitiwa. Sisi ni binadamu na heshima inaongezeka. Halo? Daudi anachunga ng'ombe porini, kondoo. Nyumbani kuna ugeni wa askofu mkuu. Vijana wote wamepigwa suti kali. Askofu mkuu Samueli anaingia, alafu yeye anaambiwa kachunge. Maana yake wewe hufai. Usiangalie binadamu anakutafsiri vipi, angalia Mungu anakutafsiri vipi, na ushikamane na huyo Mungu. Anakuja Samueli, anafika kwenye nyumba ya Yese, anasema Mungu amenituma nije niweke mafuta mfalme kwenye nyumba yako. Samueli anasema watoto wote njooni, askofu mkuu ameingia. Wanafika pale mezani, Samueli anamwambia mzee Yese, sikai siri mpaka nimefanya kazi Mungu aliyonituma. Mabaunsa wanaanza kupitishwa, Shama, Eliabu, yale vilivyotuna. Samueli anasema inawezekana ndio ile hapo. Mungu anasema nishadiliti huyo. Mpaka wakaisha wote na suti zao. Samueli anamuuliza Yese, watoto wako ndio hawa tu mzee? Yese anasema ndio hawa, ila kuna mmoja yuko shambani. Yaani kuna wengine ni ila kwenye familia. Unaishi tu hapo sijui Kidahwe. Msiba umetokea hapa Ujiji. Hawakusubiri, unakuta wameshazika. Na kuna mwingine anaishi Zanzibar, msiba huko Kibirizi, anasubiriwa wiki nzima kwa sababu wewe ni ila. Ukiongea kwenye kikao cha familia wanakuambia kaa chini, hata kama ni point. Hujawahi kuona kwenye vikao mwenye hela akitukana wanasema mzee ana utani sana. Ana utani sana mzee. Na ametukana. Na wewe unaongea pote, wewe unaongea pumba, wewe una nini wewe? Kaa chini. Kwa sababu wewe ni ila. Lakini usiangalie wanaokuona ila, mwangalie aliyekuumba na kukuweka hapa chini ya jua. Hiyo amina haijatosha, sema amina iliyoshiba. Ndio maana nasema mimi nilishakataa kujidharau. Never. Anidharau mwingine atajiju. Hajaniumba, hajaniita. Hivi hivi nilivyo kwa staili yangu, Mungu ananikubali. Mungu wangu. Kanaendewa kule machungani, kinakuja na kaptula yake, kananuka kondoo. Ingia sebuleni, uwepo wa perfume yote inaondoka, ni kondoo tupu mle ndani. Alafu Mungu anasema huyu ndiye chaguo langu. Huyu na suti zao kalikali za modo, nakwambia, na viatu vyao vinang'aa. Chonga, oh, yani wanang'aa sio pole pole. Alafu kale kaila kanapakwa mafuta mbele ya wote walioinuliwa na wanadamu, kenyewe kanainuliwa na Mungu aliye hai. Nampenda Daudi, anapakwa mafuta ya kifalme alafu anarudi kuchunga kondoo. Hakuingia mtaani, tunataka hey, ikulu yetu hey, ah. Anasubiri mafuta menyewe yatampeleka kwenye siti. Unajua, usijipiganie mtu wa Mungu, acha Mungu akutetee. Mungu akikutetea wote watapiga saluti. Ha! Ikulu inakaliwa na rais mwenye pepo aliyekataliwa na mteule anachunga kondoo na hana pressure. Ndio maana nimewaambia mpaka washirika wangu, msihangaike kuandamana barabarani. Mtapigwa maji, mtawashwa, mtapigwa marungu. Alafu bahati mbaya wale ambao wanawaambia muandamane wenyewe wamekaa nyumbani wanakula bata na wake zao. Watoto wao wako nje ya nchi. Alafu tunaandamana.
Alafu mnadundwa nyie mnakufa, alafu mnaonekana kwenye vyombo vya habari usiku, vijana wetu wawili wameuawa. Ulikuwa wapi wewe? Usingetangulia mwenyewe wabonde hiyo sura tujue una machungu. Fanya kama Mandela, anasema tunaandamana, anakuwa mstari wa mbele, wanamtupa ndani, wanamwambia tunakuachia kwa masharti. Anasema kama ni kwa masharti msiniachie, nitakaa humu ndani mpaka kieleweke. Huyo ndo mwanaume. Sio natusukumizia sisi na watoto wetu, au unakula bata hotelini. Bonge ya kiyoyozi unaangalia tu walivyodundwa alafu unainuka. Vijana wetu wameumizwa. Kuna jamaa alibondwa pale Kahama rafiki yangu, alafu hakuna hata kiongozi mmoja alikuja kuwaona mle mahakamani. Lakini washirika wangu wamehangaika wenyewe mpaka wakatoka. Nikasema hii. Siku moja Daudi anachunga kondoo, simba akajipendekeza kakararua, dubu akajipendekeza kakararua. Alafu akatunza akiba hiyo. Usiogope kushughulishwa na madogo madogo. Ukiwa mwaminifu kwenye hao yanakuandaa pale kupeleka pale juu ambako Mungu anataka ufike. Sinaona hakuna amina hata moja. Siku moja babake anamwambia, peleka chakula vitani kawaangalia kaka zako na uniletee taarifa ya vita inavyoendelea. Kakabeba msosi kupeleka vitani, kanakuta wanaume wote wako vichakani, kabakia mpishi tu jikoni. Anambia, brother vipi, wanajeshi wako wapi? Anambia subiri kidogo dogo. Anashangaa anatokea vichakani. Wewe mabouncer wote ambao Mungu alisema siwapaki mafuta. Na mfalme Sauli. Vita ya miaka hiyo, rais na baraza la mawaziri ndio wanatangulia mbele. Kwa hiyo kuna kichaka maalum cha kujificha mheshimiwa rais. Wanatukanwa asubuhi, wanakunywa chai, wanakula cha mchana, wanatukanwa jioni, wanakula cha usiku, wanalala. Ilikuwa ni moja kutwa mara mbili kwa siku 40, dozi kamili. Hawapigani, hawarudi nyumbani. Ingekuwa ni leo bungeni hapatoshi. Mheshimiwa Spika, tumetenga bajeti na tumeiongeza mara mbili Mheshimiwa Spika kwa ajili ya Wizara ya Ulinzi. Lakini tunalisha majeshi yasiyopigana Mheshimiwa Spika. Siku 40 wanakula kodi za Watanzania walalahoi. Hawapigani Mheshimiwa Spika. Wabunge tuache itikadi, tuungane. Hili ni swala la kitaifa. Tunaingia hasara. Vijana wetu tuna makomando hawapigani. Mheshimiwa Rais na mawaziri wako vichakani Mheshimiwa Spika. Natoa shilingi, siungi mkono hoja. Na wengine wa. Ila bwana, wanajeshi wa Israeli walinifurahisha. Hawapigani, hawarudi nyumbani. Wanategemea kuna kamuujiza katatokea kusikojulikana siku moja. Mambo yamekubana, ndio. Usiache Yesu. Tulia humu humu. Kuna muujiza wako siku moja. Hebu mmoja aseme amina iliyoshiba. Umekata mtaji ndio, blaza amekulostisha ndio, wazazi wamekudharau sawa, umeferi ndio. Kaa ndani ya Yesu. Kuna mahali Daudi anaandaliwa. Daudi anafika pale anaulizia wanaume wako wapi? Wanatoka kichakani. Kuna shida gani? Anambia subiri kidogo, dakika mbili utasikia majibu yake. Akasikia upande wa pili wa mlima. Hey! Jamaa kama vile imemeza kaspika kakubwa na booster ndani. Kama nyinyi wanaume nipeni mmoja tupigane. Mbio kuanzia rais mpaka mgambo. Daudi akashika kiuno, akampimia Goliati akasema huyu ndo kama kale kasimba na kale kadubu. Alafu anamwendea kaka yake Eliabu, maana alimwona kichaka alichoingia. Brother, shikamoo marhaba. Kuna utaratibu gani umeandaliwa kwa mtu atakayeondoa aibu hii? Yaani wengine wanakimbia jitu, Daudi anasema ni aibu. Jaribu lolote mbele yako ni aibu tu ya kuondoa. Kakake akamwambia, we, wale kondoo umemwachia nani? Umekuja kuangalia vita? Anambia, blaza, nimekuja kuangalia vita, nimekuja kuangalia mmejificha. Alafu akachana naye akatafuta mtu mwingine. Ukimshirikisha mtu ndoto yako ukaona anakupiga misumari, usihangaike naye, tafuta mtu atakaye kujenga. Nimekosa amina. Akamwendea mwingine akamwambia, kuna utaratibu gani umeandaliwa? Akasema, dogo, atakayeiondoa hiyo ambayo unaona aibu wakati kwetu ni zari. Jambo la kwanza, ukoo wake utatajirishwa sana. Daudi anasema yes, umasikini bye bye, maisha bora kwa kila Mtanzania. Mkukuta umefanikiwa, mkurabita kuna vitu msemo fulani hivi. Nampenda Yesu. Ya pili, Anasema atasamehewa kodi mtu huyo. Yaani wewe ukifungua duka hakuna cha EFD mashine. Ni kwa wajinga wajinga huko. Kwako akifika TRA, Bwana asifiwe, hata kama hajaokoka. Bwana asifiwe Daudi. Tuko tunakusanya la serikali bwana, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unapanga bei unavyotaka. Hamna cha VAT, hakuna cha nani. Unaagiza gari bandarini hakuna cha kodi. Ni Daudi Enterprises inapita free. Exemption. Kwa sababu unaondoa aibu ya taifa. Daudi akasema na hiyo imeniingia kidogo. Unajua kuna watu wengine ukikaa vizuri na Mungu hata ukoo wenu unaenda kunufaika. Maana unaenda kuwa mlango wa ukoo wenu kuinuliwa. Kabisa nakwambia. Unaanza kukimbia au unarudi? Usiporudi unagongwa na baskeli. Mmeniambia wenyewe niendelee, msikimbie. Msilete utani kwa Roho Mtakatifu hapa. Na ukiondoka tu kwa kiburi unafika nyumbani tumbo la kuharisha. Siku tatu. Sote mchezo hapa. Mshakasirika sasa hivi. Tunaongea habari za Daudi hapa, habari za muhimu kabisa kwa nchi. Okay. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Daudi akasema hizo nimezielewa. Ya tatu, unapewa mke, mtoto wa rais, binti wa rais kuwa mke wako. Daudi akasema, ubachela, bye bye. Kwa naambia vijana kanisani kwangu, heshima ya mwanaume ni kwenda kwa baba mkwe na kumwambia umetunza mtoto wa kike mpaka kanichanganya. Unataka shilingi ngapi? Sio kuiba. Unaiba binadamu. Na wewe unaibwa. Mahindi yaibwe, kuku aibwe, na wewe uibwe. Ukiona jirani yako ameshtuka ujue kaibwa. Na wengine hapa tangia umeiba una miaka 5 hata ukweni hujaenda, maana unaona aibu. Maana ukienda ukweni hawasemi mkwe huyo, wanasema mwizi huyo. Hivi kwani mwanamke asubuhi unaamka tu kwenye nyumba ya kupanga, wanakushangaa unatoka nje. Shama, shama, nini? Nimeolewa jana. No, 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 no. Nimewaambia vijana kanisani kwangu, heshima ya mwanaume unaenda unakata hela. Unachukua mtoto wa kike, mama yake anafanya hiyo ndio heshima ya mwanaume. Nakwambia vijana kanisani kwangu sasa hivi wanafunga ndoa kama vichaa. Na tuambia hivi, kama yanakubana njoo, tumeunda kamati ya kudumu ya harusi. Tunafanya michango simple tu. Ilikuwa ni 3,000 sasa hivi 5,000. Tunaambia vijana hivi, tafuta mahali lipa. Alafu iliyobakia mfukoni hata kama ni 50,000, 100,000 leta. Sherehe simple, ukumbi kanisa, tunapamba vizuri, tutakaa ndani, ubebe mtoto wa kike, nenda kazae. Wewe vipi wewe? Wazee unajua maisha yamegonga kinoma. Wale wote walioiba pita mbele. Leo ni full dozi kwenda mbele. Sasa semina yenyewe na semina nilikataa nisifundishe sababu nachoka, mikutano mengi, nikamwambia mchungaji semina tutafanya wakati mwingine. Sasa ile hasira yote ya semina yote naimwaga leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nifunguke nisifunguke? Nijiachie nisijiachie? Mwanaume anayeiba mwanamke unazalilisha suruali na vilivyomo. Nimewasogelea nione nani mwanaume anipige ngumi sasa. Mchungaji, tuishie hapo nini? Mimi naongea na mchungaji, kinakuwasha nini? Naongea na baba, wewe kinakusumbua nini? Yaani kula hale mwingine pilipili uwasho wewe. Hey! Wanaompenda Yesu aseme amina iliyoshiba. Daudi aliposikia hivyo akamwambia yule mtu wa usalama, peleka taarifa kwa mheshimiwa rais, mwambie niko hapa nitaondoa aibu hii. Watu wa usalama wanamwendea. Unafahamu watu wa usalama eh? Nywele nyeusi, sura nyeusi, koti jeusi, suruali nyeusi, viatu vyeusi, sijui mioyo yao ikoje. Labda yenyewe myeupe. Mheshimiwa Rais, tumepata mtu atakayeondoa aibu ya taifa. Mlete Daudi. Shikamo. Sauli anasema, huyu ndio mpiga keyboard wa nyumbani kwangu nikipandwa pepo.
Daudi mwanangu, hii ni vita, sio keyboard. Daudi anamwambia Mheshimiwa Rais, faili langu kulisoma vizuri, kuna CV moja anasema niliua simba na dubu. Mheshimiwa Rais anasema Daudi, usilete utani, tuko kwenye janga la kitaifa. Watu wa usalama wanamwambia ni kweli mzee, vyombo vya habari viliripoti ulikuwa tu umeenda kwenye mkutano wa SADC. Sauli akasema ni hivyo, chukua magwanda haya, piga. Kaka yavaa yale magwanda kwenda dakika mbili, kakasema mbona yeye ameyavaa siku 40 ya kwenda nayo vitani kama yanasaidia. Akamwambia mzee, yangekusaidia ungeyavaa mwenyewe. Chukua. Unajua huwa tuingii vitani kwa upako wa kuwazima, tunaingia vitani kwa upako original juu yetu. Unajua kwa nini manabii wa siku hizi na mitume wengi wananiuzi? Kwa sababu wote wanafanana. Maana kuna original moja, zingine zote copy. Copy zote zimejaa copy. Ukienda kama copy hautafika kwenye hatima yako. Nenda kwa kile Mungu amekiweka ndani yako. Jiamini kwa staili yako. Jiamini kwa namna ulivyo. Sema amina iliyoshiba. Wenyewe wana bunduki, kakaokota mawe. Huyo ndiye Mungu ninayempenda. Afu alienda kimkakati, mawe matano. Wengine wanasema ni huduma tano, sawa. Lakini Biblia inasema Goliati alikuwa na ndugu zake wanne wenye miili kama yeye. Kwa hiyo Daudi alienda kwa hesabu. Jiwe moja la Goliati, manne yamekaa akiba. Mdogo wake akijipendekeza, lipo linamsubiri. Mtu mmoja aseme wow. Kakazungusha, sio Nyamwezi tunaita lutago. Waha mnaita nini? Imange. Ri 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 ri. Goliati anasema unanijia kwa jiwe mimi mbwa. Yaani dogo ndakulalua wewe. Akamwambia unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Lile jiwe lilienda kwa jina la Bwana wa nani? Ile helmet ya Goliati ilikuwa inaufa hapa katikati. Jiwe lilipiga pale pale. Pa! Biblia inanifurahisha sana. Goliati alipigwa mbele, afu akaangukia mbele. Soma Biblia, akaanguka kifudifudi. Yaani unapigwa pa, badala ya kuanguka hivi unapigwa pa afu. Wafilisti wakasema wewe Goliati ni komando, limejiangusha chini ili kakifika likanyonge. Waisraeli nao wakasema mama mama, kadogo kanaenda kufa. Lakini Daudi alijua Bwana wa majeshi wako sei shabaha. Akapiga mbio kumwelekea Goliati. Unajua kwa kamemwahidi hivi, nyama zako nimezipigia hesabu zina kilo kama 200. Ndege wa angani leo nawapa sherehe, buffet kujipimia nyama ya Kifilisti. Na akamwambia kichwa chako naenda kukitenganisha na kiwiliwili chako. Sasa limeanguka chini, kanaangalia hivi na mchinjaje shingo tu kaa gogo. Hii na mchinjaje huyu jamaa? Kana kisu cha kulia embe kwenye kuchungia kondoo porini. Kalipoangalia kwenye kiuno cha Goliati, kakakuta kuna upanga umenolewa vizuri. Silaha ya adui yako itatumika kummaliza yeye mwenyewe. Yo. Kakainua ile upanga zito aka kwenye shingo ya Goliati, kakafungua bucha. Damu. Afa kanule kichwa kama kilo 20. Wafilisti, huyu ndo bouncer wenu. Wafilisti mbio. Waisraeli sasa walikuwa wanasema kanaenda kufa. Washabadilika na lugha za kipendwa. Unajua alipokuwa naenda nilikuwa nasikia ndani yani kuna kitu. Wapendwa wanaswaga fulani. Yaani nilikuwa nashuhudia ndani kuna kitu. Wamama wameshaingia studio. Sauli kaua 1000, Daudi 10,000, Star TV, ITV, Channel 10, mitandao ya kijamii na trendi. Hey, shelelelelelelele. Daudi, Daudi, acha waisome namba Daudi mbele kwa mbele. Hebu mtu mmoja aseme wow. Kaka yake na Daudi sasa unafikiri anamwambia tena nyumbani kama zamani? Yaanzie wapi? Sasa hivi ni kupiga suti kali na kutembea mtaani kwa mbwembwe. Habari zenu? Mnamfahamu Daudi? Yupi baba? Yule ambaye ameua Goliati juzi? Tunamfahamu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Siku zinakuja waliokudharau leo watatumia jina lako kupata heshima mtaani.
Anayenielewa piga kelele kwa Yesu Masia. Nasema anayenielewa piga kelele. Jenga tabia ndani yako na utasimama kama Daudi. Acha kujenga tabia, utaisha kama Yona. Wanaochagua kwenda na Daudi waseme amina iliyoshiba. Simama kwa miguu yako.